Kwa majina naitwa David Kabambo, ni mkurugenzi wa shirika la Peace for Conservation. Leo tumefanya mafunzo kwa vijana wanaofanya utalii wa mitumbwi katika mwalo wa Mwabarugu. Tumeweza kuwafundisha utalii endelevu na faida ya utalii. Mafunzo yanahusu utalii endelevu, fursa ambazo zinapatikana katika utalii. Kwa hiyo tumetoa namna ya kupokea wageni na pia tumeweza kutoa mafunzo na ya ujasiriamali, hasa tukiangalia concept ya Kokoba, Community Conservation Bank. Peace Conservation imeweza kuwapa vitendea kazi. Leo tumetoa life jacket 20 na mwakani tutawasaidia mitumbwi miwili kwa ajili ya shughuli yao. Kwanza ni kuwajengea uwezo hasa katika biashara ya utalii, lakini pia vitendea kazi. Kwa hiyo walikuwa hawana vitendea kazi, kwa hiyo wanafanya utalii wa mitumbwi lakini hawana life jacket. Kwa hiyo sisi kama shirika limetusukuma kuwapa elimu ya utalii endelevu na pia kuwapa vitendea kazi.
Tulikuwa tuna changamoto ya life jacket ambazo wageni wanavaa na kwenda majini, na sisi pia wana kikundi. Lakini tunamshukuru ndugu David ametutatulia hili swala, ingawa ni kwa kiasi kidogo.
Changamoto kubwa ilikuwa ni elimu. Sio kama kweli kwamba tulikuwa hatupati hela ambayo tunaweza tukatunza ili tupate life jacket. Changamoto ni elimu, jinsi ya kumshirikisha mwenzako kwamba hela tuliyoipata hii iwe na mgawanyiko sahihi, kidogo kitumike, kingine kibaki na kingine kiweze kupata uendelezaji. Kwa hiyo elimu ilikuwa ni changamoto, na baada ya kujifunza ujasiriamali leo mengi tumeweza kufaulu na tumejua utambuzi wa kutunza hela. Sio kwamba kila hela unayoipata yote itumike ishe. Kwa hiyo kuna hela itabaki kwa ajili ya kuendeleza mradi wetu. Sasa hivi tumeongezwa ujuzi tena zaidi ambao hatukuwa na ufahamu nao. Kwa hiyo sasa hivi tutafanya kazi kwa ufanisi zaidi na kazi yetu itakuwa bora zaidi.
Tumetoa elimu ya mazao au shughuli mbalimbali ambazo wadau wa utalii wa utamaduni hapa Mwaburugu wanaweza wakazifanya wakaweza kujipatia kipato. Kwa mfano shughuli za uvuvi, chakula cha asili, ngoma za asili na vitu vingine. Kwa nimefurahi sana kwa kampuni ya Peace for Conservation kuwa na maono haya, kushirikiana na serikali kuweza kukuza sekta ya utalii hasa katika kanda ya Ziwa.
TAWA imekuwa ikishirikiana na taasisi hizi ambazo zimekuwa zikisaidia katika shughuli za uhifadhi. Kwa upande wa pori la akiba Kijereshi tumekuwa tukishirikiana sana na shirika la Peace for Conservation. Tunaamini wananchi hawa wanakaa pembezoni mwa hifadhi zetu. Kwa hiyo wanapokuwa wanajishughulisha na shughuli hizi za utalii, wanajiongezea kipato na ule utegemezi kwa rasilimali za wanyamapori unapungua. Hivyo vile vitendo vya ujangili vinapungua kwa kiwango kikubwa sana. Wakati huo huo wananchi wanapata kipato kikubwa kupitia shughuli hizi.
BMG pamoja daima.